Moja hadisia mbili.
Umesikia sahii Kenya wamehack sijui nini Airtel ya Tanzania, wakapost nini, wakapost ngwati.
Ngwati.
Lakini niwaambie, mimi naona Tanzania imedevelop sana sana kushinda Kenya.
Yeah.
Nairobi nini CBD unasikia?
What? Bro, what are you talking about, man?
Haya, mimi feel ni Kenya juu Tanzania haifiki anywhere when it comes to development, when it comes to infrastructure, everything.
Na
Kasa hii, hebu angalia hiyo story ya iPhone. Unajua iPhone zinatengenezwa wapi?
wapi?
iPhone zinatengenezwa China, zinatengenezwa China.
Eh, US wapi?
Huyo
Ngoja, wewe ulisikia nani?
Ah, sikia,
Wacha nikwambie,
Ulisikia wapi?
sikia.
nani aliongea?
Ulisikia wapi?
Kenya and Tanzania. See this video, guys. Hello guys, welcome back to the Triple M show. My name is Baz Noel with the BU, and I do appreciate you all for your time and your support, and may God bless you all. Okay, so today I need you guys mniambie between United States of America and China, which country iko high in develop in everything. So let me start with China. See this video. So tuanze na China. And before we go straight into the video, nataka introduction. Introduction. Let me start with Sam.
Ladies first.
Okay.
Hey, I'm Samson. Unaitwanga Samson? I'm Samson Lagata's wife.
Lakini huyu Sam anakaa dem.
Umbwa.
La Sam
Yo, tulia sasa. Umesema ni intro?
introduction.
Alafu nini?
Alafu tunaanza na China.
Oh, intro tu.
Okay.
Oh, intro tu, si ndio?
Aha.
Yo, my name is Chinese. Ni hao.
Kwenye.
By the ni hao ni salamu za huko.
Okay.
Yeah. Mtu akisema ni salamu. So mtu akisema ni hao unajibu aje?
Kwenye ama
Guys. My name is Bad Boy Amek. From wherever you are, if you're in China, ni hao. You're from India, komasava. Namaste.
Mama.
Namaste. If you're in
Tunasikitika sana.
Namaste, si nimesema namaste.
Huyu jamaa achane na afro bana.
Aya, if you're in Kenya, Kenya ni aje?
Yo.
Oh yo.
Tanzania ndio habari.
Ni yo. If you're Nigeria.
If you're Niger, how you dey?
Ewo.
How you dey?
Ewo.
Ewo, waiting be this.
Okay, to the mic.
Oh, ladies first, ladies second.
Ah, ah. Oh, ladies wako huko mwisho. Aya, official_Malen everywhere. YouTube, I have a new YouTube channel. Make sure umefika pale. Inaitwa Malen's Playhouse. I'll be dropping my first video this week, so make sure you subscribe and turn on the notification bell.
Okay. Okay.
Another YouTube channel, Debra Toshi. Yeah.
What's up guys? Triple.sheriff. After kupotea I'm back.
Okay.
Yeah.
Eh bana, baza nilamba macho. Macho inaniuma bro.
Atalikulamba macho.
Bana atatoka hapa.
Oh, shit.
Bana atatoka hapa.
Mimi nakemea hii shetani in Jesus name.
Hey wadau, ni Real Sam hapa manze.
Okay.
Watch this banger. Road to 50K subscribers. Another channel, Real Sam Show. Road to 20K.
Okay. So guys, nataka mniambie between China and United States of America, Ni country gani?
United States of
Ni
America.
country gani iko in high in development and everything? Let me start with the real Nyash.
Ai, kwani si huyu alishashika mic?
Wewe kwenda.
Nilikuwa nikushikia kuue.
Mi
China or US?
Acha tu niseme hata kama sijaenda na kulingana na hiyo video nimeona.
Bado tunataka tujibu vitu hata mahali tujaenda.
Ah, cheki, sasa tunajibu kulingana like na hiyo video tumeona.
Kulingana na hiyo video umeona. Aha.
Video gani tumeona?
Wewe ni motherfucker.
Which video tumeona?
Ah, tuendelee.
Hujaona kama tumeonyeshwa hapa video kwa screen?
Tumeona mingi.
Si umeona video?
Huyu kijana analala, wewe unalala.
Alikuwa na chat.
Alikuwa na oh.
Alikuwa anaachwa hapa kwa simu.
Alikuwa na practice kuongea Kichina na Komasa.
Oh.
Sasa kwa
Okay, mi naona bro, si kila mtu na opinion yake.
aha. Ehe.
Okay, mi naona ni US. Unaona? Mi naona US cause US ndio superpower, si ndio?
Hata mimi.
Ama ni? Ai, sasa ni China.
Ati US ndio?
Ni Kenya.
We Kenya tiweze fika pale US bana ina nini?
Tutafika in the next some coming nini bana.
Cheki. Acha nikwambie hata kama US,
Okay.
Nishakuwa president.
hata kama cheki China hiyo country iko na do na get.
Okay.
Hiyo country iko na do ndio maana tunaonanga Kasongo anaenda kukopa do huko na get.
Aya,
Hiyo like hiyo country iko na do, but mi naona US ime develop sana kushinda China, una get.
aya nikuulize in terms of tuseme kujenga ni country gani iko juu between hizo country mbili?
Kwa hiyo video vile nimeona
Iko na building kali manze, like venye tu umeona hiyo video building kali yani.
mi bado na stuck na US bro.
Bro, unajua China wewe.
Hey.
Okay, cheki.
Unajua China wewe.
We nyamaza, mtu na opinion yake.
Ushaenda China? Ushaenda China?
Wewe ushaienda, wewe ushaienda.
Ushaenda China? Bro, unajua nyinyi mnaongelea video mmewatch.
Wewe ushaienda.
Mimi nimefika China bro.
Wewe ushaienda.
Nimefika China.
Okay.
My ex girlfriend anatoka China.
Aha.
Big up.
Yo, big up to
Ex Masarunje.
The X.
Wewe na ume hadi Mchina.
big up to Ni hao.
Mchina. Alikuwa anaitwa nani?
Ni hao.
So kwa kujenga unasema ni
Oh, sawa. Mi naona tu ni US.
walai.
Still stuck with US.
Trevor Wanjiru.
In terms of let me say mabarabara, country gani iko na nini fiti fiti?
Hiyo na nitasema China cause hata at least tuseme at least hapa Kenya umeona mambo vitu zenye at least wamefanya, una get.
China.
So mi naweza sema ni China cause hawa say bana Mchina anakuanga na akili bro. Mchina ni mwenye anaweza jenga hata barabara manzee pali huja expect barabara inaweza kuwa, una get.
Aha.
Ama building eh?
Aya. Aha.
Yeah, pali huja expect inaweza kuwa hapo.
Aya, side ya kutoa new things tuseme magari noma like yani ndege nini, ni country gani kati ya hizo mbili?
Ne? Male nisaidie ni?
Ni opinion yako bwana.
Cheki, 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 cheki.
Muda ni wako.
Sasa nimesema unisaidie. Ni yangu but nimesema unisaidie. Wewe unaona ni gani?
Between the two. Okay. Umesema nini kwanza hatima? Okay, vitu mingi za tunaona hizi vitu za technologies mingi za tunaona. Tunaonanga made in China tu hapo hivyo.
Yeah, very true.
But hata sani mnakulia hapo.
Hata sahani mnakulia bro.
But sijaipata made in US.
Ziko but si
But
Ziko lakini China bro, China ina take
hivyo nini, but China ndo ina produce hizi vitu kwa wingi like unaona.
hadi COVID-19 bro.
Acha sasa nikuambie.
Ilifanya Buda.
Ona, acha sasa nikuambie hii yenye umeongelea ati stuff iko made in China. Acha sasa nikucorrect. Amerika kunaweza kuwa na kampuni ya sahani, huwezi andika made in Kenya.
Profesa.
Juu kila acha nikuambie.
Iko
Seme for example hii kikombe, si ndio? Hii ni kampuni ya mali nimetengeneza.
Sema kampuni ya basi.
Kama ya Buzz sasa, si ndio?
Okay.
Wananinyang'anya
Nowadays kila mtu ako na mentality.
nyang'anya kampuni.
Yako ni ya sahani, yao ni ya kikombe, ya Buzz ni ya vijiko.
Aha.
Sasa
Ah, wewe sasa unaharibu.
Vijiko ni sawa.
tuendelee, tulie, tuendelee, susikie. Alafu si unaona tuseme yako yataweza vijiko, si unaona vijiko kwa nyuma zinakuwa zimeandikwa made in China.
Wala hadi
India.
Vijiko zinakuwa zimeandikwa made country imetengenezewa. Endo angalia kijiko ama unakulianga mikono.
Ah, bro.
So acha nikwambie. Susikie iko hivi. Tulia nikwambie iko hivi. Once umse ametengeneza hii kikombe, Ile time watu wanaendanga soko, kuna wenye ugeuza wanaangalia hii ni made in China, hii ni made in wapi. Akikutana na hii kitu made in Kenya, hii ni fake, si ndio? So of which kusell market ataandika chini made in China.
Bongo.
Wale wao andika hivyo.
Leta kubaliane nao.
Wao andika hivyo.
Kubaliani na hiyo.
Wacha nikwambie.
Wao andika hivyo made in.
Kubaliani.
Unataka kuniambia Kenya hatujui kutengeneza sahani za plastic?
Wacha nikwambie.
Sasa tunaweza
Wacha nikwambie.
Ngoja ame.
Kenya kitu ina produce hapa.
Mnajua na nani? Mnajua na nani?
Kenya sasa kitu ina wacha kwa
Acha nikwambie, zi.
umeenda ukaona.
kitu sikia kitu Kenya ina produce hii.
Kenya hatuwezi kutengeneza sahani za plastic.
Wacha nikwambie kitu Kenya ina produce hii na zina sell ni tumbler. Bro, mimi nakusema ni tumbler.
But kuna tumbler zimeandikwa made in China.
Hakuna.
Wewe ni mlevi.
Iko.
Tumbler, sikia.
Muse ni mlevi.
Tumbler na zile sahani za kubebea zile mchele.
Hapo kwa Kenya tutafika, hatujafika hapo kwa.
Bro, wacha
Kazi like acha nikwambie hiyo wakiongelea ati tukiona kila mahali kila kitu ni made in China.
So nataka kuniambia ati msa akiona made in nini? In fact made in China ndio ilikuwanga fake. Unapata?
Yeah, kuna time nyingine ulikuwa ukiona hivi unaona
Unataka kuniambia made in ilikuwa fake bro.
By then ilikuwa hadi masimu fulani hivi.
Ndio.
Made in China. Si ndio umesikia mbona ulisema made in China ilikuwa fake? Juu watu walikuwa wanatengeneza wanaandika made in China.
Wanatumia jina yao.
Si ndio wanaandika made in China.
Wewe ulikuwa hapo. Wewe ulikuwa hapo.
Nilitengeneza moja.
hakuna bana, bana.
Okay, sasa tuko kwako sasa wewe mwenyewe.
Susikie
Toa maoni yako.
kati ya China na nilisikia ulikuwa unapangia some development kuteremka hivi hivi.
US everything.
Economy tunaenda na US.
Iko fiti.
Hata tukienda kuchange pesa yetu from ukiangalianga rates za kuchange US dollars iko juu.
Unajua cheki. Unafaa kuacha hii mambo ya tukienda. Unaenda na nani?
No, nikienda
Uko na dollars.
niko nazo. Dola niko nazo.
Jana ako na pesa.
Dola niko nazo.
Okay.
Continue, brother.
So iko hivi, economy hiyo ni according to me.
Tumekondi.
Yeah.
Yes, ni wewe sasa.
Economy ni iko juu US. Nilisikia watumia sijui GDO ama G.
Ulisikia?
Niliona kwa facts, tukiangalia kwa documentary watumia sijui GDO ama GS.
Wanatumia DDO.
Kuna kitu kama hiyo wanatumia hizo abbreviations like kuonyesha iko high than China.
Okay.
Alafu tukienda kwa military US iko juu. US military iko juu kuliko China.
US Russia.
Sasa si tulikuwa US China.
Yes, China.
Sawa.
Unajua ndio shida yako.
Uende kae huko nje.
Uliruka class 2.
Aha.
Sawa.
Tukiweka US China military iko juu, si ndio?
Aha.
For development
Bro, hujaona Donnie Yen buda. Hujaona Donnie Yen.
huyu jamaa ana watch Bija Fradi saa hii.
Ushaikaa kwa movie.
Huyu jamaa ana watch.
Bro, hujui Donnie Yen.
Hadi
Ndio bro
Waya,
master.
anadanganya.
bro, wale wasa wanaburuka buda.
Bro, zile ni uongo. Wewe unajua hizo vitu ni kweli.
Ukiangalia mtu kaa Commando hawezi piga Donnie Yen.
Kwa maana anatoka country gani?
Si US buda.
Si Superman anatoka US, si anaburuka.
Superman bado hawezi Donnie Yen buda. Jackie Chan wale wasa wanaburuka.
Ah, lakini basi Superman anapiga Daniel
Ona.
Ona cheki.
bwana.
Ushaona sikia, ushaona Jackie Chan na power.
Superman ako na power bro. Ekubo.
Sikia, ushaona Jackie Chan na power. No. Lakini ule msana buruka, ule msana buruka buda.
Ah, na sasa Superman anampiga. Kumsema.
Ushaona mamasta wa China bro. Wanaburuka na wana powers.
Hebu jibu.
Wanaburuka na wana powers juu ya kung fu tu. Kutrain.
Superman development.
Haya, turudi kwa development.
Kwa development, kuna sectors zenye nini US imedevelop kuliko China.
Okay.
Sectors za transport
Aha.
US iko develop kuliko China.
Aha.
Juu kuna trains wako nazo zenye China hawana.
Kama gani?
Trains zenye wako na
China wako na speed.
Kuna trains zenye US wako nazo China hawana.
wewe.
Pia hii China wako na train zenyewe US hawana.
US hawana.
But sasa tukiangalia kwa hizo trains, like sasa tunaona tukiangalia value yao inaweka US juu.
That's one.
Like sema tuseme sasa for
Sasa hizo train ziko
No,
example, tulia, acha
aje?
US wako na speed bullet train.
nikwambie. For example, susikie. Susikie for example, wewe uko na Benz. Huyu jamaa ako na Mark X. Zote si ni gari. Nani ako na kitu mzito?
Benz.
Si ndio hiyo sasa, si ndio hiyo sasa example sasa.
Sasa acha nikwambie, acha nikwambie.
Wewe Mark X tulia, acha nikwambie.
Sasa acha nikwambie, acha nikwambie. Sikia, huwezi niambia ati sasa China wako na Mark X. Unapata? Acha nikwambie, unaona China bro, hasa wako na train inakimbia upside down. Uliona bro?
Hey.
Uliona?
Ati
Ah, si mimi nakushow.
Bro, unasema.
Alafu cheki,
Ah, bro.
Nakushow kwani mjione hizo clips?
kwa hiyo video, ngoja, kwa hiyo video, tulia, kwa hiyo video, kwa hiyo video, tulia, kwa hiyo video, kwa hiyo video nafaa nione hiyo train ina.
Amjione hizo clips? Uliona? Ah, wewe uliona? Wewe uliona? Yeah? Wewe uliona? Uliona? Ah, si uliona?
Uliona roller coaster.
Sasa wewe uliona iliplayiwa.
Tuliwatch hiyo video.
Ati vile ati
Hadi huyu msa aliocha anajua.
Ah, moja ilikuwa
Train inakimbia upside down buda.
ai ai
Ziko
inakimbia.
Uliona roller coaster?
wewe.
zililonchiwa, wewe unapingana kitu ujuzi. Wateka hapo video ushinde kuongea.
What?
Bro, walai, si mimi nakushow.
Aya, ni sawa.
Inakimbia upside down.
Angalia kwa hiyo video uone. Ah, lakini hiyo si China.
Hiyo ni China.
Ah,
Hiyo ni China.
Upside, okay.
Umeenda Hong Kong bro.
nilienda tukiwa wadogo na bibi ya bro.
Ah. Ah, tumalizie. Aha.
So kwa development kuna sectors, but tukiangalia hizo vitu zenye US wako nazo kalikali zina make US inakuwa more developed.
Aha.
Mtu asinipinge, huyo ni mimi.
Okay.
Haya, nini ingine unaongelea? Mwenye maswali ni huu.
Ni wapi kuna mademu warembo?
Ah, si usu. Ah, ushamaliza.
Chukua mic.
Kati ya US na China.
Chukua mic. Yeah, kati ya US na China.
Ai ai ai. Ushaenda Miami wewe, matako kila area.
But Wachina wamebeba. Ah, but Machina hajabeba, mwache hizo.
Ile skin haiwezi kubali ivurutike hivi ati abebe anabeba mbona?
Oh, nakuget sasa wana. Sasa tuko kwa Mali.
Wacha nikuambie. Acha tuongelee kwanza mahaga ndio tufike huko kwa mahali. Mnafaa kurespect mahaga bro. Mrespect to haga. Wacha nikuambie.
Bro, hujaona mchinko amebeba?
Manze.
But mimi sijaiona.
Ai, mnaishi wapi?
Aish, wao hujui.
Maybe kwa videos.
Ah.
Ah,
But ni umeona hivi Mchina amebeba.
enda uangalie.
Bro, kuna ile kubeba yenye bro figure imetoka.
Bro wa China.
Unaona
Hiyo ndo tunasema.
Bro.
figure ya Kenya, unaona venye
Bro hujui wa China bro. Wewe hujui wa China.
Manzi yako ni Mchina.
Yeah.
Yeah, wewe manze yako ni Mchina.
Big up to you. Whatever you
Wacha nikwambie, acha kwanza mkubiga bro, wa China wamebeba vibaya sana.
guys, mniambie in a comment section how do you
Lakini US iko na mademu warembo kushinda China. Lakini tuwezi sema
ni ukweli.
Hapo nao umekubali.
Ukiangalianga tu Miami,
but
Ni ukweli bro.
Miami tu kila mahali.
kubeba bro, China pia wamebeba bro.
Tako kila mahali. Wamebeba nini?
Alafu wale wako na tupetit tuzuri bro, tuko na kavi napata.
Hiyo ndio inakuwa shida yako moja. Na kitu tu kana shine kutoka mbali tu ushavurutwa. Tulia. Tulia. Tulia mzee. Yaani tu ashaona tu kakitu yani kana shine tu kutoka mbali kapeti.
Ati nini? Atulie.
Ndio hizo. Hiyo ndio inakuwa shida yako moja. Sasa ndio kwa maana uko China wako na tu. Wewe tulia.
Haya, Mali, hebu niambie.
Haya sawa.
Hizi country mbili, country gani iko juu? In terms of everything, development, kutengeneza vitu.
Oh. Oh, military nao tunaenda na US because ukiangalia military ya okay, wote wako na military noma, but tukienda like tukiangalia vizuri US, okay, hatujui like unaona tu si tunajua tu zile za overview kulingana cha tumeona and everything. US wako on top kulingana na weapons, hizo ni quality ya vitu zao za military wako on top. Currency dollars ziko juu ya hizo GBU, ni GBU.
China wanatumia GBU.
Hiyo ni abbreviation yake, sijui zinaitwaje.
Ni GDP si GDP.
GBP ya GBP.
Hizo ndio do za China sasa.
Hiyo ni economy like ni hiyo currency sasa hiyo ndio watu wana.
Yeah, hiyo ni currency yao.
Currency ni yen, si ndio?
Yen ya Japan.
Yen ya Japan.
Japanese yen.
Oh yeah.
Okay.
What's up?
So hiyo military infrastructure, kuna vile somehow zinaweza enda kubalance, but China si unajua wako na infrastructure ingine deadly.
Okay.
Nani anapinga?
Ah, ongea.
Before niendelee. Haya, in terms of nyash US somehow, but China pia wako warembo.
Bro,
Eka hapo kwa hiyo nini waone.
Warembo China wako na warembo bro, mnasema nini?
Sawa sawa jui. Lakini pia mimi siwezi oa vipofu.
Tuko sawa. Kwenda huko.
Wale watu waoni. Wako
Bro,
wa China, si ndio?
tu hivi. Ah.
Eh, unakaa tu mkaa na dozi.
Sikia sasa.
Nikawa mpigwa marungu huko.
But China
Manze kuna app fulani nimeona inafinya macho man.
Wana nini hivi macho ndio mtoto aone.
Kuna app fulani ya
Walai.
Bro, utazana mchina uko na hizo nini za hospitali za kuweka hivi macho hivi.
Ndio wachi ione.
oh,
Ndio aone sasa mtoto azoee macho hivi.
Asikuwe kipofu.
uongo.
Bro, wale washenzi waoni.
Uongo bro, uliona wapi hiyo kitu?
Kama mjui.
Kwenda huko.
Haya, gani nini ingine?
Karibu kila kitu you okay, somehow 60% ya hii nini US ina nini inabeba.
Tuende, nataka turudi kwa Kenya and Tanzania. Let's finish.
Niko na mic, niko na mic. Ah, ni mimi.
Okay.
China vs US, ndio.
Okay.
Nini ya kwanza? Kitu ya kwanza?
Bunda.
Bunda.
Country gani iko na wanawake warembo?
Let me start with that.
Kila country iko na wanawake warembo.
Kwa hizo country mbili. Kwa hizo country mbili.
Nini? US iko na wanawake warembo.
Aha. Aha.
China iko na wanawake warembo.
Aha.
Unapata hapo hapo kuchagua ni ngumu.
Aha. Songa hivi.
Nisonge.
Aha.
Kuchagua hapo ni ngumu.
Songa.
Haya, tukienda kwa nini? Kwa
Ingia hapo.
other things,
Aha.
mimi nachagua China.
Why?
Bro, Chinese wale wa jamaa bana, wale wa jamaa bro, nimegrow nikiwatch movie zao buda. Buda wa jamaa siwezi waacha nje.
Lakini ngoja. Acha nimuulize swali.
Nataka kuniuliza swali.
Ngoja.
Ah.
Huyu jamaa ni mzee, si ndio?
Buda hawezi niachia kitu.
Tutulie nikwambie.
Eh. Bro, Donnie, bro, hadi nani akikufa ule Jet
Ah ah, tutulie, tulia.
Bolo Yang.
Li bro, iliniuma sana.
Acha sasa nikwambie.
Kuna ule Boloyeng pale.
Bolo Yang, eh.
Huyu jamaa alikuwa na watch. Ulikuwa na watch TV gani ukigrow?
Bolo Yang alidedi bro, ilikuwa huzuni.
Tutulie, ulikuwa watch TV gani ukigrow?
Eh. Ile ilikuwa ile ya kitovu, ile ya tumbo.
Si unaona ile ya tumbo. Hii TV yenu ilikuwa clear aje? Kwani nyinyi mlikuwa mnatumia HD? Ulikuwa unaona venye nawe kwenda, si huyu jamaa.
Bro, ilikuwa quality. Hiyo time bro. Hiyo time hata ngoma za kina nani?
Huyu jamaa ni wajuzi.
Unatumia HD.
Huyu jamaa ni wajuzi huyu.
Bro, hiyo time hizo video zilikuwa quality. Wewe ulikuwa unaona hiyo?
Hiyo time zilikuwa quality.
Eh, ah. Zilikuwa quality bro.
Right now ni blurry.
Turudi kwa hizo video sasa tuangalie una macho kaka.
Ah, si saa hii.
Acha nikwambie, unaona kama saa hizi,
Sasa huyu ni mtoto wa juzi, huyu mtoto wa juzi amezaliwa juzi hajawatch.
unaona saa hizi hizi video tuna watch.
Nilizaliwa juzi sija watch but najua.
Unaona video tuna watch saa hizi zenye zinakuwa produced na hizi manini makampuni.
Kwanza Sammo Hung akiwa
Saa hizi ni quality.
Zi, acha nikwambie.
Vietnam.
In the next coming one year.
Acha nikwambie, huyu jamaa anasema mimi ni wajuzi.
Bro, Sammo Hung akiwa haya, ulikuwa Samo sikia, ulikuwa Sammo Hung.
Mimi nikizaliwa nilikatazwa, niliambiwa tutulie. Tulie, niliambiwa mimi nisiwatch.
Ulikuwa Sammo Hung akiwa Vietnam, ulikuwa kama ameuma hivi kisu bro.
Nilikatazwa nisiwatch.
Kama ameuma hivi kisu kwa mdomo anapanda mti bro. Kama unapata anapanda mti hivi na kichwa chake maangalia chini lakini anapanda juu.
Ilikuwa hapo.
Eh.
Mambo mbaya.
Hamwezi get.
Aha, gari ingine.
China.
Ni China.
China bro.
China.
China for everything bro.
Walai.
Eh,
Ah. Bro, wale wa jamaa tu wa respect.
hadi ukiangalia tariff
Wale wa jamaa wanatujengea stadium sahi Kenya.
ni China.
Wanatujengea barabara. Hii nini expressway yao ndo wamejenga bro.
Aya, acha niwaulize.
Huwezi compare mwanzo stock tariffs pia za US pia na China, unaelewa?
Eh. Eh. Shi.
USA wanategemea China. Sahii stock tariffs za USA zinashuka chini juu
Alafu bro, US unajua kwa nini tunachagua China? US walikuwa hapo juu, walikuanga.
juu
China wametoka from nowhere tu wanapanda wanapanda bro, hadi ndio hawa wewe China.
juu everything. Kasa hii, hebu angalia hiyo story ya iPhone. Unajua iPhone zinatengenezwa wapi?
Wapi?
iPhone zinatengenezwa China, zinatengenezwa China.
Eh, US wapi?
Huyu anakaa
Ngoja,
Ah,
US
walisema
sikia,
wewe ulisikia nani?
tulia. Ah, wacha nikwambie,
Ulisikia wapi?
sikia,
nani aliongea akisema nini inafaa ianze kutengeneza iPhones zake?
Ulisikia wapi? Nani? Nani?
Huyu jamaa Trump.
Trump ali
Inafaa kuanza, sikia, inafaa kuanza.
Aya, kwa hivyo naye juu wametoka kuimport.
iPhone yenye unatumia hii iPhone yako iko wapi? Hiyo mbulu. Hiyo iPhone ni ya China bro.
China ndo wanatengenezanga hadi
Wewe pia unadanganya kwako kando yako.
Samsung, Samsung, Samsung inatengenezwa wapi?
China, si nakwambia ukweli, walai China vitu zao
Samsung. Hiyo ni jina ya China, Samsung.
Wewe acha.
USA sahii
Ah bro, nakwambia.
iPhone.
Eh, iPhone.
Check
Bro.
hakuna kitu ya maana USA hufanya,
no.
Ah, Tecno ni za US.
Hakuna kitu ya maana.
hakuna ya maana juu hata ukiangalia hakunanga kitu ya maana
Hakuna. Wewe sasa hivi ukiulizwa Debra, sasa ukiulizwa unataka kuenda China ama US, Kenya utajibu wewe
Naenda China.
Sikia, sikia, ah,
Acha
acha.
sikia, acha ni Debra, acha niongee, acha niweke point.
nikwambie eh.
China nini US ililetanga msaada ya Kenya kitambo bro. Zile siku za ushai kunywa uji ya rip.
Nilikunya manze hiyo uje man.
Bro, kutoka Obama atoke kwa kiti. Hizo shit haziyuko tena.
Hizo like USA wako chini sahi mwanzo na Trump.
China wanatupea mkopo bro.
Kasa hii Trump anasema kuna stuff fulani ka anasema country zingine zinafaa ziache kuproduce vitu kwao zianze kuproduce huku, so inamaanisha they lack infrastructure to build things in their own country.
Eh. Yes. Things. Yes.
Wanategemea other countries ndo zikuwe imported. Tariffs zao and everything, overtaxed prices zinakuwa zinarudi chini juu hakuna mtu mwenye anataka sahii kusell vitu USA.
Yeah.
USA inategemea vitu zingine, ni venye wanakuanga na a lot of like wako na exposure nyingi, unaona, that is why
Yeah. Ni kama Manchester United na timu kaa gani?
Liverpool.
Liverpool.
kasa hii anga
Manchester bro iko na jina bro.
Liverpool iko na jina Liverpool.
what is the kasa hii nikuulize
Acha kupala.
Manchester hata saa hii sikia,
Mimi tuongelee
USA
sikia,
Liverpool bro.
Manchester.
sikia, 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 sikia.
Acha kuongelea Manchester, acha kunishika.
Saa hii
Unashika mbona?
Liverpool.
sikia, hata saa hii Manchester lose game. Manchester kila mahali.
Manchester sasa tunakaa hapa na mdomo inakaa.
Hadi status.
Lakini Manchester kina
Lakini Liverpool hata ikishinda bro, Utaona tu kidogo because eh,
Ka USA inanga kitu ya maana. Angalia sasa the biggest coin sasa ni gani? Bitcoin. Unajua Bitcoin imetoka wapi? Bitcoin imetoka Russia.
imetoka wapi? Russia buda, Russia.
Bitcoin imetoka Russia. Hakuna kitu ya maana USA.
Nikajua.
Kasa hii USA ukitaka kucompare USA na Euros, unadhani gani ni kubwa? Ni Euros.
Yes, euros.
Dollars si mingi kuliko nini.
Mingi euros.
So USA hakunanga kitu ya maana.
Umesikia wewe
Haya, sawa.
Wa-
Usama, umesikia wewe mtu wa Man U.
Wewe ulisema wewe ulichagua US.
Ah, mimi ni mtu wa China, bro.
Wewe ulichagua
Awe kwenda, si ulishasema kwa ni
Aja boy man.
China, wacha Sama baki hapo na Man U yake.
Ngoja, wacha ni
huyu sana anaweza tulisaliti huyu msee.
China.
Haya, listen, listen, listen.
wa China watu.
I listen, pause.
China.
Pause.
Eh.
Watch between these two countries. Kenya. So listen, between this country, watch this video.
Okay.
Kenya and Tanzania. See this video, guys. Alafu mniambie maoni yenu.
Hata huwezi compare Kenya na
So let
Hamisa Mobetto yule.
Nilambishe gloss.
Okay, let me start with Tanzania. Let me start with Tanzania.
Lipi ya juu? Nipe gloss.
Nipe gloss.
How do you feel about Tanzania?
Nipe gloss.
About everything in terms of
Tanzania.
Mimi ndo naanza.
development, because wanasema sana wametushinda in terms of everything.
Ah, sawa. Nipe gloss.
In terms of everything tumewafunika wale.
Nilambishe gloss.
Nilambishe gloss. Huyu anaongea huku.
Hapana.
Nilambishe gloss. Lipi ya juu?
Ah, lipi ya chini?
Ya chini ndio huyo.
Okay, let me start with Sam.
Acha ongea sasa.
Okay, so guys, okay, me my opinion, mi naona kwa Nilambishe Glossy imedevelop sana.
What's your opinion? Yeah.
Bro, ushaenda Dar es Salaam?
Ah, wewe kwenda, wewe ni
Jamani, mjinga.
Ulienda ukaa huko.
Ngoja, cheki, cheki, tulia, tulia
kwenda kaa huko nje.
Sikuwa niongee
motherfucker, cheki.
Huyu ni
Tulia.
lakini sasa
Diamond anamdanganya
Kwenda
Tulia, cheki.
jamani.
kaa huko nje.
Zi si Diamond, usisupport Kenya juu ni Mkenya, unaona? Hapa tuko discussion.
Tunaangalia facts, bro.
Eh, sikia.
Wewe ni
Eh.
Sasa mgoja basi hata ongee kwa
Ah, wacha ongee, wacha ongee. Wacha ongee.
Sasa kila mtu ako na
ako na
Ongea, ongea, eh.
nini yako, opinion yake. Eh, sasa mwache kunipigia kelele.
Ongea.
So mimi naona nini?
Eh. Eh.
Naona ni TZ. Okay, tuanze na nini vile city imedevelop, unaona? Ona pali kama Dar es Salaam imedevelop kushinda hapa nini? Tuseme capital city ya Kenya.
Ni Dodoma.
Nini inaitwa aje?
Capital city ya Kenya.
Capital city ya Kenya ni Nairobi, ya
Nini Nairobi, si ndio?
Eh.
Tanzania ni Dodoma. Dodoma inakaa Mombasa.
Eh?
Dodoma inakaa Mombasa.
Ushaenda Tanzania?
Tulia, tulia, nilikuwa nimleta hapo.
Ah, nimeona kwa video. So umenionyesha hapa video bro.
Sawa.
Okay, kulingana na hiyo video. Okay.
Eh, kulingana na hiyo video. So mimi opinion yangu mimi hata kama mtakuwa mnanipinga, hata walipinganga Yesu na baadaye wakakubali. So je, niwaambie mimi naona Tanzania imedevelop sana.
Yeah.
Kuanza na city like imedevelop sana kushinda Kenya, Nairobi nini CBD unasikia? Tukienda kwa inaitwa aje gari za Nairobi zimezeeka bana. Gari za Nairobi sijui zinakaanga aje. Wewe gari za Nairobi sijui zinakaanga aje bana. Ushaipanda za nini?
Bro, bro, umepanda Super
Wacha ongee.
Wacha niongee.
Metro.
Ongee, kila mtu ako na opinion yake.
Boys ameparara akili vile tunaona.
Tulia, tulia.
Wacheni.
Umepanda Super Metro wewe.
Bro, uko serious?
Endelea.
Tulia, wacha.
Hiyo ni rage bait, hiyo ni rage bait.
Yaani watu wana watch video pale huko tu.
Wakenya watahama na wewe.
Ah ah. Ni rage bait, mwache
So cheki.
Sam, watu wana watch video pale huko
ongee.
Uko tu hivi.
tu hivi.
Hujawatch hiyo video, bro?
Hauoni?
Wewe nimeona hiyo video.
Sasa acha nikuambie.
Haya, wacha.
Si mwacheni.
Asiwezi mtu kama wewe hawezi endelea
Gani ingine?
Na ni watu wametoa miwani, wacha ongee.
kuongea. Haya.
Eh, tuende kwa nini tena?
Ukisema kitu right naungana naye.
Ah, wewe
Everything.
Kwa kila kitu.
peana kwa
Peana
Sasa ndio alikuwa ananiuliza kwa hizo nini. Mimi siwezi enda tu kwa
Tanzanian artist everything tu.
artist. Ah, Wakenya ni wanoma kwa kuimba. Kwa kuimba. Unajua kitu moja na Kenya ni people don't support each other.
Eh.
each other.
That's why unaona Tanzania artist yani wamegrow, unaona?
Yeah.
But hapa Kenya unapata bana mtu ako una watu wenyewe na umsaka na talent bro. But hata mtu hawezi kuja tu akushike tu mkono tu, mimi acha tu nikushike nikuomoshe. So Kenya they don't support each other. Hiyo ni one thing.
Eh, aya aya aya.
Kwa
Chukua gloss.
Acha nikulambishe gross.
artist hapo.
Nilambishe gloss. Leisha.
Nakulambishe gross.
Haya.
Sawa.
Saidia nini hizi kampuni zenye zinatengeneza vitu vya maana ama new things.
Vitu vya maana. Hapo sijui. Hapo sijui mwanangu.
Hujui.
Hapo sijui.
Haya, acha.
Ondoka huko nje na watizi wenzako.
Na mbona unanifinyia macho mwanangu?
Tena
Acha sasa tuongee, tuna waste two time.
mbele ya kamera.
Wacha tuongee.
Aya, let me come with Deborah.
Haya, haya, mimi feel ni Kenya juu Tanzania haifiki anywhere when it comes to development, when it comes to infrastructure, it doesn't come anywhere. When it goes to music, mi naweza kubaliana na kenye umesema. Music naweza, I feel like Tanzania imetushinda juu they support.
Ijatushinda, imetushinda wapi wewe?
Ah, sisikie. I feel like Tanzania imetushinda in a way because
Igame.
Anakugonga.
inatushinda in a way because they support each other. Sisi tungekuwa tunasapotiana the same way as Nigerian. Kama unaweza sikia nyimbo za Nigeria wanaongeanga kikwao, si ndio?
Manze.
But bado zinaenda juu because of
Bana
Viral,
support.
tunasapotiana.
But sisi tukiweza sapotiana as much as tunaongea Kikenya na wengine hawaelewi, tunaweza fika juu.
international, ndio.
Aya, Tanzania wako low juu kama sahii sijui one month ago sijui matrucks zao zilirudishwa nini from Dubai because sijui hawaelewi. I don't know, sijui ni English hawaelewi ama sijui ni nini. They don't have
The capacity.
the right infrastructure and the capacity to understand English because right now English ndo the standard nini language all over the world.
Yes. Nirambisha glosi.
Hiyo ndo lugha ya business, ndo lugha ya unaelewa everything. When it comes to a lot of things huwezi jibizana na Kenya a lot. Kasa hii when it comes to web, when it comes to inaitwa nini, data and everything, najua sisi ndo tuna nini, tuna occupy, tuna nini, the tuna consume the most data in the world juu kasa hii tunaweza afford 5 MB na 10 bob peke yake.
Occupy the Africa.
Mtu anaweza access the internet na 5 MB peke yake, yeye mpaka kuwe na sijui ngapi, 1,000 ama sijui ni 200 ndo access internet. So you cannot put, huwezi eka Goliath na David in the same place, unaelewa?
Ah, au usiwalinganishe.
Mimi niko side ya Kenya.
Anasema huwezi compare Goliath na, ni kama sasa una compare Kenya na Tanzania.
Waya tulinganishe Moses na Musa.
Exactly, huwezi compare kitu yenye iko juu na kitu yenye iko chini, like
Mimi niko side ya Kenya.
Moses na Musa.
haiwezi make, unaona ka vitu zao.
No, Judas.
When it comes to language, their standard language and their only language ni Kiswahili.
The Jordan.
Mtu kama Diamond akiendapo majuu, yuasema akiulizwa age yako ni gani, yuasema ni 31st.
I'm a type of aggressive person like this.
Ama Jogea.
I'm turning 35.
31st ni nini? Ati I'm turning 31st.
I'm turning.
Huyo ni mtu mwenye anaenda kuwa represent majuu. Angalia mtu kama Bien alienda hapo kwa The Breakfast Club, alienda kufanya nini? Aka represent Kenya, East Africa as a whole very well. Alikuwa he's very intellectual, ako tu sawa when it comes to talking, ako tu sawa, mindset yake iko sawa. So ukiweza peleka mtu kama Diamond na sijui umpeleke sijui wapi, ataanza kuaibisha watu wa Tanzania.
Kwanza ushaona interview ya Harmonize.
Exactly.
Afikangi hivyo amuongelesha Kiswahili ako tu yeah man agora say.
Like they don't know hadi education system yao wanaongea Kiswahili, hawajui English. Aya, when it comes to hacking, umesikia sahii Kenya wamehack sijui nini Airtel ya Tanzania, wakapost nini, wakapost ngwati.
Moja hadithi ya mbili. Ngwati.
Aya, huwa naye waka hack sijui ni kampuni gani, pesa sijui ilikuwa ya huyo president wao ama sijui ni nani, wakapeleka wapi, kwa orphanage.
No bo.
Wao wenyewe kama akaunti yao iko hacked, mbona hawezi freeze? They don't have the
Capacity.
capability ya kufreeze their own accounts from being hacked, unaona?
Oh. Coca-Cola.
So you cannot compare Kenya and Tanzania in any way, in any way.
Lakini mi na feel
Mimi ni Mkenya.
hapo host ame disrespect the country. Because you can't
Host haiko chini viboko.
Ana compare Kenya na
like huwezi compare Kenya na
Kenya na Tanzania.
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 Bora unaweka Kenya na Tanzania.
How?
Aya.
Ungesema Kenya na countries za Africa.
Kama Nigeria,
Okay.
Nigeria where?
Ah.
Nigeria where?
How no?
Hata sasa heri turudi TZ, nilambishe gloss.
Uko right, uko right.
Lipi ya juu?
Aya, mimi nataka kujibu huyu kwanza. This is the guy mwenye amesema Tanzania iko more developed than Kenya. Right now anasema nimefanya makosa kucompare Kenya and Tanzania. Are you normal?
Very. That's why nilisema hiyo.
Hey.
Currency yao hadi iko chini.
Ai, shida si yeye.
Currency ya Tanzania iko chini.
Sasa 200 za Kenya, 200 za Kenya ni 200K ama sijui.
Sahi mwalimu wa huyu wa primary ameanza kuwatch video.
Ati wanasema ati sikia mathematics, sikia mathematics.
Ai,
Moja hadi ya mbili wapata ngapi?
ona, unaona huyu ashafukuza watu watatu already.
Ondoa hii.
Yeah.
Head teacher wake wa primary. Juu kijana hao wanawaibisha kwa video.
Na mbona
Anafaa ende school.
Wameacha kuwatch video.
and then the thing is, angalia USIU, Watanzania si wamejaa huko, Wakenya gani wanaendanga kusoma Tanzania?
Yeah, hakuna.
USIU si wamejaa Watanzania huko, mbona wanakuja here for knowledge?
Sikia hoja by the way.
Mbona wanakujanga huku for knowledge?
By the way.
Because wow, because
Wow. By the way.
By the way,
wow, they lack.
Ona tutafute tu country ingine. Hiyo Tanzania tushamalizana because I have nothing kuongea there.
Pia mimi sina cha kuongea. Sina
Bro, country ingine
Sina.
la kuwa
Kenya bro ni big.
bana, imepita hapa bana, Tanzania ni hapa.
Kenya hata I can nini Kenya na nini?
South Africa.
Yeah, ina try pia.
SA.
Yeah, South Africa.
Juu South Africa wezi mchezo.
Yeah, South Africa.
South Africa imedevelop bana.
Yeah.
Sasa hii Tanzania they don't have
Bro.
Bro, nyinyi hamjui Kenya.
McDonald's.
We, South Africa imedevelop, ona
wadau.
Kenya, they have a lot of fast foods.
mse.
KFC I guess iko Tanzania. I don't know kama imefika Tanzania.
Hata nini?
Domino's imefika Tanzania. I don't know kama imefika Tanzania.
Hata ya Tanzania, sikia
Ati nini?
Domino's, McDonald's, sijui kama imefika.
we, ya Tanzania ndio imefika time ya Magufuli.
Imagine, I don't know.
Juzi si tumekuwa na Kenyan Airways bro. Kutoka nikuwa mdogo bro.
Do they even have Bolt food? Do they even have Uber food? Do they even have Uber Eats?
KFC. KFC.
Hata hawana train, hawana tu train.
Hawana habana. Ati hawana habana.
Hata Viceroy haijafika huko, wako na Konyagi.
Wako na Konyagi.
Ati mtu alisema ati hawana Quiver, sijui hawana Habana, sijui hawana Garden City, hawana TRA.
Habanos. Hawana
Ile argument ya primary ile ya kwenu tuko na hiyo
Hata investments, hakuna mtu mwenye ako sawa, mwenye anataka kampani yake iende juu anaweza enda Tanzania when they know their intellectual people wako huku Kenya, learned people wako huku, because there is no way mnakuja from your country mnakuja huku kusoma and then you can compare us how kama Dodoma.
Sidhani kama kuna city Kenya tunaweza linganisha na TZ bro. Nakuru pekee iko juu. Turkana, Turkana. Tanzania, Dar es Salaam tunaiweka Turkana, Turu.
Imagine Dodoma is the capital city of Tanzania, si ndio?
Hapana Turu.
Ama ni Dar es Salaam? Dodoma inakaa Mombasa. Imagine.
Mombasa iko juu dada.
Kilifi
You can imagine.
Kilifi, Kilifi.
na sijaongea.
Imagine like inakaa tu like hata haiko developed. Like iko developed in their standard.
Wako na roundabout tatu sijui.
Okay. Let's do this. Let's do this.
Wako na roundabout tatu.
Okay, let's do this, guys.
Hata Narok imewashinda.
Wale si
Haina lakini imewashinda.
uja record nani?
Okay. Hii ina kwa the end of this video because we already seen we can't compare between these two countries. So what we're gonna do, wait for the next episode, episode 2. Tunaenda kuangalia between Uganda and Ethiopia or other countries.
Others.
We love you so much. May God bless you. Subscribe, like, share, and comment.
Bro, unajua wacha before iishe.
Okay.
Ethiopians wako in a future. So huwezi linganisha Uganda na Ethiopia. Uganda wako past.
Ethiopia they wako 17.
Yeah.
Ethiopia ndio wako kwa the past.
Bye.
Oh, wako past. Sasa sasa sikia, imagine wako 2017, wako 2017 lakini wanashinda bado Uganda.
Yeah, when it comes to peer advancement.
Na sasa Uganda wanafanya nini na 2025?
Bye, guys, I love you so much.
We meet next.
Wait for the next video, man.